Yes, star pia kutokea nchini Marekani ambaye ni mwanamuziki mkubwa zaidi, lakini pia anatoka na mwanamke ambaye pia na yeye ni star as maarufu kwa wote, ni kama mastar tunaweza kuwaita wote kabisa, nikimaanisha Jay-Z pamoja na Beyonce mke wake pendwa kabisa. Sasa Jay-Z ameweza kutajwa na kuweza kuhusika na tukio la ubakaji wa msichana wa miaka 13 tu ambalo liliweza kutokea mwaka 2000, au sio? Kwenye tuhuma hizo Jay-Z anahusishwa pamoja na P Diddy. Kuna kesi ambayo inaonekana kwamba hawa jamaa kama walishaweza kushirikiana na Jay-Z, kumbe alihusika katika tukio hilo ambalo kwa sasa yuko gerezani akisubiri kesi yake kuweza kusikilizwa Mei 25. Maana yake bana mwaka 2025 katika mwezi wa 5 ndipo kesi ya Diddy itaweza kusikilizwa. Sasa Jay-Z naye ameweza kuhusishwa na ubakaji wa binti wa miaka 13 tu. Sasa baada ya taarifa hizi kuibuka, Jay-Z alitoa kauli akipinga vikali tuhuma hizo, akisisitiza kwamba yeye si mtu wa kushiriki vitendo hivyo, lakini pia aliendelea kusema kwamba mtu yeyote anayemfanyia mtoto ukatili kama huo anapaswa kuwajibishwa kisheria. Hata hivyo bana, madai yake yameweza kuchochea mijadala mingi zaidi kuhusiana na matukio ya zamani ambayo yalikwisha kumhusisha Jay-Z, lakini pia kwenye video ya mwaka 1999 Beyonce akiwa na miaka 18 aliweza kuelezea kwamba jinsi alivyokutana na kwa muda mrefu uliopita, jambo ambalo liliibua maswali kuhusu umri wa Beyonce wakati huo. Jay-Z alimsubiri akue au walihusika mapenzi kabla ya Beyonce kuweza kufikisha umri wa miaka 18. Pia hilo swali hata mimi hapo pia naweza kujiuliza kabisa. Lakini Jay-Z pia anatajwa pia kuwa ni aliweza kumpa mimba msichana wa miaka 16 katikati ya miaka ya 1990 pale ambapo madai ambayo yaliendelea kuzua sitofahamu kwamba Jay-Z amekanusha madai yote ya kuhusisha na vitendo hivyo vya unyanyasaji, au sio bana, na mahusiano yasiyokuwa ya kimaadili, akisisitiza kuwa anatumia sheria kulinda heshima yake. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo pia Jay-Z ameweza kujitetea, lakini pia kuweza kuyaongea mara baada ya kuweza kuhusishwa na kesi ambayo inamhusu ya kuweza kufanya tukio la ubakaji na mtu ambaye ana miaka takriban 13 tu. Sasa Jay-Z pia ameweza kuhusishwa pia kwa na P Diddy kwenye matukio haya yote ambayo yanakuwa yanaendelea, ambapo ameweza kukabiliana na kesi ya huyo ubakaji. Lakini kutokea mwaka 2000 mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Jane Doe anadai kubakwa na wasanii hao kwenye sherehe ya usiku mara baada ya tuzo za MTV Video Music Awards. Sasa Jay-Z ameweza kukanusha vikali kabisa madai hayo, wanawake akakataa kwamba ni madai ya kijinga, lakini pia ni kesi za kijinga, lakini pia walalamikaji kuweza kufungua kesi ya jinai mara baada ya madai ya kiraia kusema kwamba hivi ni kweli na yeye kwamba anahusika kwenye hii. Sasa kesi hiyo iliyosajiliwa chini ya sheria ya ulinzi wa waathirika wa ukatili wa kijinsia ya New York, ambayo sasa inadai kuwa mlalamikaji aliweza kuweza kufikisha malalamiko yake katika serikali hizo kwamba tukio hilo liliweza kuisha kutukia, lakini pia Diddy anakabiliwa na mashtaka ya jinsia tofauti, huku kesi yake ikitarajiwa kuweza kusikilizwa Mei 25. Tunakumbuka kwamba mwaka 2025 mwezi wa 5 ndipo kesi hii itakuja kusikilizwa. Sasa na Jay-Z na yeye ameingia katika kesi hii. Drop comment yako hapo kwamba ni kwa namna gani kwamba wasanii wa Marekani wamekuwa wakihusishwa katika matukio tofauti tofauti na ni matukio mabaya kuweza kujihusisha nayo. Zililade kabisa, that's my name kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kule YouTube ukasubscribe channel yetu kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata kwa muda na wakati wote. Yeah.